Mechi amezungumzia kuhusu kupoteza mpira ambapo ukiruhusu dhidi ya timu kama hivyo yenye quality ya Azam manake utakuwa matatizoni.
Ndio. Sawa.
Baada ya hapo amesema wachezaji wake walionyesha haiba nzuri ya kurejea mchezoni na kuongoza. Nafikiri akasema pia kipindi cha pili kilikuwa transition sana, yani cha kupishana mno, na ni kweli sahihi kabisa. Baadaye nafikiri amesema walichukua mchezo kwenye control, ndio maana wakafunga goli la pili. Nafikiri kwangu mimi baada ya kufunga goli la pili ndo akawa wamepeleka control, kwa sababu hata goli la pili lenyewe lilikuja wakati bado mechi iko transitional sana ya kupishana pishana mno. Baada ya kufunga goli la pili nafikiri ndo Simba kidogo kwa kipindi kama cha dakika 10 hivi wakaonesha control and then wakapoteza umakini kama yeye anavyosema, poteza umakini. Nafikiri pia ameongelea kitu ambacho nilitamani kweli akiongelee, kwa sababu ni sehemu ambayo ya watu wanapaswa kujifunza kwenye goli ambalo Simba ameruhusu. Kwa hali ya kawaida amesema hapo, kama hakuna pressure kwenye mpira mnatakiwa mshuke chini, ni basic defending, no pressure on the ball, drop off. Kwa sababu kama hakuna pressure kwenye mpira kwa yule anayepiga pasi na nyie safu ya ulinzi bado mko juu, maana yake space iko nyuma yenu ambayo ndio ni hatari. Kwa kama hakuna pressure kwenye mpira shuka chini, kama kwenye mpira kuna pressure kabia juu zaidi, kwa sababu haumruhusu yule ambaye alikuwa na mpira anyanyue kichwa na kuona pasi yake. Kwa hiyo kama amenyanyua kichwa na kuona pasi yake, nyie mnatakiwa mshuke chini. Mkibaki pale pale maana yake mmemwambia bwana weka mpira nyuma yetu. Kwa hiyo nafikiri ameanalyze vizuri sana mchezo, na hata Tausi pia nilimsikia baada ya mechi naye alianalyze pia mchezo vizuri sana.
Huyu hapa. Huyu hapa Tausi.
It was a tough game, and you see. But the scenario was very good for us. We start very good, and we scored, and we know that the reaction will be very, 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 very strong from Simba. They aggressive, and they scored the draw. But in second half, my opinion, I think it's not foul. But this is the referee. I respect his, it's my opinion. But we have also good reaction because we are fighting and good spirit for pace, and we have preparing a second plan with the player in the bench. And you know when you are trust in your players in the bench also, they give us more performance. That when you see now Zidane, every time when he go, he score. Huh? And he's young player, he is new, and that's what we need, because Azam has now ADN. I am very, very happy for the players, what they do, and we deserve not only draw, we deserve to win. But this is Simba. Huh? We respect Simba, and we respect also my brother, the coach, and they have good players. But now Azam also come step by step to be the top team in Tanzania, inshallah.
Rashid Tausi.
Ya, nilipenda sehemu moja tu kwenye mazungumzo yake alipozungumzia kuhusu viungo wa Simba wanatumia nguvu sana kuweka pressure kwenye mpira, kitu ambacho ni sahihi. Na plani yake ilikuwa ni kwamba kama wanakuja kwa nguvu sana aggressive kuweka pressure kwenye mpira, basi inabidi wenyewe waende na mipira mirefu, na kitu ambacho walikitumia. Kuna nyakati kadhaa ambazo walipata attacking actions nzuri za kuwaruhusu wenyewe kufunga goli. Kilichokosekana tu ni utekelezaji wa kiwango cha juu. Ni kwa sababu uwepo wa Sadun, Faisal, Nado pamoja na Sila ni wachezaji wanne ambao wana sifa tofauti. Wale wa mawinga wote wawili walikuwa wana stretch sana uwanja, wanautanua sana. Kwa hata kama Simba wakienda aggressive kuweka pressure kwenye mpira, Azam wanapiga mpira mrefu. Kama viungo wako wote wanasogea, alafu mawinga wa timu pinzani wameutanua uwanja, mnakuwa wanaokuwa matatizoni sana ni ma center back, kwa sababu wanakuwa wanalazimika wakabe eneo kubwa sana la uwanja, kwa sababu ma full back nao ni lazima waende kusupport ile press, wasogee juu. Kwa hiyo afu na mawinga wawili wa Azam ambao wameutanua uwanja. Saduni muda wote nafikiri position kwa ukiangalia hivi mechi useme uchague wachezaji wa Azam waliocheza vizuri, nafikiri watu wengi sana wanaweza kumsahau Saduni.
Na naelewa kwa nini mara nyingi mtu acheze mpira vizuri anahitaji sana akiwa na mpira mguuni, lakini nafikiri position ambayo alikuwa anakuwa Sadun ilikuwa inamsaidia sana Faisal, Sila pamoja na Nado. Alikuwa anapenda sana kukaa katikati ya Shemalon pamoja na Hamza, katikati yao pale, aendi pembeni, kushoto, kulia, pale katikati yao, kwamba hawa wawili mimi nakaa katikati yenu. Ukikaa pale kwa hali ya kawaida wale masenta baki wawili watakuwa na hofu ya kwenda kukaba pembeni ya uwanja, kwa sababu kwa mfano mimi nikiwa Shemalon siwezi kwenda pembeni na mwacha Hamza 1v1, ni tatizo hilo. Nikiwa Hamza siwezi kwenda kukabia pembeni kwa sababu nitamwacha Shemalon 1v1. Kwa hiyo unawalazimisha masenta baki wabaki pale pale ndani. Wakibaki ndani, impact yake ni nini? Kutakuwa na gap kubwa sana baina ya wale masenta baki wawili na mafullback wawili. Hiyo ndo space ambayo Faisal anapenda kuishambulia katikati ya fullbacks na center back. Na Azam walipata hizo attacking action kipindi cha kwanza. Sema tu utekelezaji wa pasi ya mwisho, decision making sehemu fulani vilikuwa inakosekana. Sehemu ya kupiga pasi mtu anashuti, sehemu ya kushuti mtu ana dribble zaidi. Kwa hiyo ndio ambacho kidogo kilikuwa kinawafelisha.
Na hapo hapo kocha, kwa hicho kiongea, inaweza ikawa sababu ya Kagoma na Ngoma kukaba eneo kubwa na kucheza rafu sana, kwa sababu ni kama walikuwa na kaba, yani walikuwa na space kubwa ya kukaba.
Nafikiri waliathirika Kagoma na Ngoma ni kwa sababu ya hiyo position. Kwa mfano wakati Simba kipindi cha kwanza wimbo wao wa taifa ulikuwa pressing na counter pressing, nikimaanisha kwamba wanaweka pressure kwenye mpira, Azam wakiwa wanaanza, Ateba pamoja na Awa wanasogea juu kabisa kwa Diaby pamoja na Fuentes, hamwezi kuanza kuanzia huko nyuma. Kwa hiyo tuko hapo hapo, yani mpira ukiwa tu kwa golikipa wao Mohamed wako pale kwamba bwana wewe golikipa ukiweka mpira kwa Diaby Ateba yupo, ukiweka mpira kwa Fuentes au hayupo. Kwa hiyo hamwezi kuanza. Maana yake na Mpanzu na Kibu nao wana squeeze uwanja juu. Kwa hiyo inahitajika pia Kagoma na Ngoma wasogee pia juu. Kwa Azam wasianze nyuma. Shida ilikuwa ni kwamba kwa hali ya kawaida nikiwa mimi Sadun inabidi na mimi ni drop kabisa ili kuwapa solution wenzangu ambao wana mpira kwamba ili tuweze kutoka. Lakini Saduni alikuwa clever, mimi siji huko, acha Simba waende kufanya pressing, mimi nitasimama katikati ya hawa masenta baki wawili. Kwa wale masenta baki line yao na line ya kiungo ikaanza kujitenganisha. Kwa lile gap lilikuwa kubwa sana kiasi kwamba ndio wanasema Azam kisehemu fulani tu walikuwa wanakosa ufanisi kwenye ile mipira ya juu, kwa sababu hata ilikuwa ikienda second balls wanachukua Simba, na hata kama wakizipata wao ndio hiyo final pass ama final movement ilikuwa tu inakosekana kwa kiasi fulani. Simba walikuwa hodari sana, hata mpira wakiupoteza hapo hapo tena wanaweka pressure, counter pressing. Kwa pressing counter pressing counter, mkianza tunakuja tukiwa nao sisi mpira Simba ukipotea hapo hapo tunaweka tena pressure kwenye mpira. Kwa Azam njia pekee ya kutoka ni kwenda mipira mirefu, na ilikuwa inawasaidia kwa sababu wale wide players walikuwa washuki sana chini, wanakaa sana pembeni juu kabisa. Kwa hiyo ni kama vile wanauliza maswali kwa Kapombe na Zimbwe, mtaenda na nyie kusupport ile press, mkienda mnatuacha sisi huku tukiwa free, mpira ukija. Mkibaki maana yake mnatenganisha timu yenu kwenye pressing, wanaenda watu kadhaa juu, wanne wote inabidi mbaki chini. Kwa hiyo maana yake hiyo pressing inakuwa kama nusu nusu hivi, haikamiliki sana, inakuwa ni rahisi sana kuibreach watu wakienda kwa mipira mirefu. Kwa hiyo first half ilikuwa kama vile kila mtu anamtafuta mwenzake sehemu ambayo anaweza akafaidika. Simba alikuwa anajua akiweka pressing itakuwa ni sahihi, na mipira mingi alikuwa anairejesha, na ndio maana unaona hata takwimu za annual kwa hiyo asilimia za umiliki wa mpira, kwa sababu mpira walikuwa wanaurudisha sana kwenye himaya yao. Kwa Azam hizo long balls jinsi zilivyokuwa zinaenda sehemu sahihi, and then Nado unaona jinsi alivyokuwa na dribble. Nafikiri kama sikosei, inawezekana ni mchezaji ambaye amechezwa faulo nyingi sana uwanjani.
Sawa.
Nado.
Nado huyo.
Ya, nahisi.
Sasa Hashim Ibwe yupo hapa kwanza.
Yaani ikitokea tukawa tunapigwa feva kama wanalopigwa wao miaka 10 mfululizo, hakuna mtu anatia pua tunakotia sisi timu. Nafikiri mmeangalia mechi, mmeona ambavyo tumecheza. Tuna timu nzuri, one of the best teams we have in the country right now, na wanalalamika Kwamba kwa nini pengine tukicheza na wao tunakaza. Sisi hao ndo saizi yetu, yani hao ndo namna yetu. Mechi zote ambazo tunacheza hapa ambako pako wazi, kila mtu anaona panachezeka vizuri, kila siku tumekuwa tukiportray mchezo mzuri na hatutaacha kufanya hivyo kwa wachezaji wetu. Sometimes maamuzi yanatuhukumu ya uwanjani, lakini hatujali. Tumekuwa tukijaribu kuwaambia wachezaji wetu waendelee tu kustick hapo. Nafikiri kisaikolojia vile ambavyo tunazungumza nao kila siku, wamekuwa wakiendelea kujengeka kila siku kila siku kila siku. Kwa hiyo nafikiri kila mtu aangalie namna yake ya kushinda mechi zake. Tumepata sare mechi ambayo tunaamini kwamba tulikuwa tunastahili kushinda kwa sababu tumecheza vizuri first half, tumetengeneza nafasi nzuri, almost nafasi 4 zilikuwa za wazi kabisa, lakini mwisho wa siku kila kitu kimekuwa sawa. Kapige filimbi. Mechi mbili za mwisho ambazo tumecheza hapa wamesawazisha wao. Mechi moja ya mwisho ambayo walipata sare walisawazisha wao jioni, alafu tukatoka hapa tukaenda Mwanza wakasawazisha wao tena dakika ya 90 jumlisha. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinatokea tu kwenye mechi ambazo tunakutana nazo hapa. Unfortunately haikuwa siku yetu tu kupata ushindi, kwa sababu kama tungekuwa sawa kila kitu kingekaa vile ambavyo wanatamani kufanya wachezaji first half, sisi tulikuwa tumemaliza mechi yani mapema sana.
Bana, mmesikia Favor anasema Favor anaipata za favor gani? Umemwelewa Hashim Waiwa mwanzoni anaanza favor anasema hii ipi?
Mimi niliwahi kuongea na mtu ambaye yupo kwenye klabu ya Azam FC kabisa. Akanambia ukitoa hizo favor ambazo wengine wanazipata, wao labda wangekuwa hata kwenye uongozi wa ligi.
Favor.
Favor, upendeleo.